Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, sehemu pekee ya wewe kuweza kupata mastori yote ambayo yanaendelea mjini ni kusubscribe Matukio Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizo pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia. E bwana, mji ni mkubwa na naweza nikasema kwa sasa jiji limepanda joto kwa sababu mambo yanazidi kuwa mengi zaidi. Ukiachana na lile swala la Tanasha kuondoka hapa nchini Tanzania, ikisemekana kwamba amefungashiwa vilago, lakini kuna stori kubwa zaidi inayomhusu Mama Dangote na Uncle Shamte, lakini ukweli utaujua hapa hapa Matukio Online TV. Lakini bwana, swala kubwa ni Tanasha Donna pia amefunguka mambo mengi zaidi baada ya lile swala lake kuweza kuonekana ni kubwa zaidi, na inaonekana siku zote wanakwambia hata ukae kimya kwa muda mrefu kiasi gani, lakini muda utakapofika swala litakuwa limekubana kooni na utafunguka na kusema nini kilichopo ndani ya moyo wako. Lakini ukweli ni kwamba Tanasha Donna amefunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz ni muongo. Lakini pia ukiachana na hayo, watu wengi wamekuja kufunguka na kusema kwamba uliaswa kwamba huyo mtu haupaswi kuingia miguu yote miwili ndani, unapaswa kuwa 50-50, 50 ndani, 50 nyingine nje. Huo ndo ukweli ambao watu walimpa. Lakini pia nakumbuka moja ya vitu vikubwa zaidi, Zari the Boss Lady alipofunguka na kumwambia kwamba Tanasha anapaswa kuwa makini, lakini mimi naweza nikasema Tanasha hakuchukulia maanani zaidi kwa sababu aliamini kwamba huenda Zari the Boss Lady bado ana mapenzi ya dhati kabisa na aliyekuwa mzazi mwenza Diamond Platnumz. Lakini kumbe Zari alikuwa anajua nini kinachokuja kutokea na alikuwa akitambua moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz si mtu wa kumpa dhamana ya 100% kwenye mapenzi. Ukiachana na wale wote ambao wamewahi tembea nao, unaweza ukaja ukagundua kwamba penzi lake dhidi ya Wema Isaac Sepetu lilipotea kama maji. Lakini pia vile vile ukija kufuatilia mambo mengi zaidi, mastaa kibao ambao amewahi kuwa nao katika mahusiano kama Tunda, tunakumbuka kabisa kwamba masuala ya mazima ya penzi la Mondi na Tunda lilishika hatamu hapa mjini, lakini mwisho wa siku lilikuja kupotea kama mshumaa pia. Hamisa Mobetto naye alikuwa naye katika mahusiano, lakini mwisho wa siku Hamisa Mobetto aliimbiwa nyimbo kwamba anampakazia na anasikia mtaani anaitwa Baba Abduli. Kweli mtaani kuna mambo. Kama una kumbukumbu vizuri katika ile nyimbo ya remix ya Fresh ambayo amefanya Fid Q na remix yake walifanya Diamond Platnumz, Fid Q pamoja na Rayvanny. Kwa hivyo unaweza kugundua kwamba Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz, wakati mwingine mimi naweza nikasema anajaribu au anafanya kile kitu ambacho watu walisema siku zote kwamba hana uwezo wa kuzalisha. Kwa hivyo nao anatumia muda huo kwa prove wrong kwamba ana uwezo wa kuzalisha, na hivyo amejisahau kwamba tayari watu wamekwisha amini kwamba yeye ana uwezo wa kuzalisha. Basi Abdul Nasibu tunakwambia kwamba kwa sasa tumekuamini, unao uwezo, nguvu na nia, kila kitu unacho cha kuweza kuzalisha na kuweza kuwa na watoto, basi inatosha kwa hao watoto wanne ulionao. Inakuwaje kama kwa sasa ukapata mwanamke mwingine nje ya wale ambao umekwisha zaa nao na ukaendelea kuongeza watoto? Huoni kama unaweza ukawa unaongeza watoto wengi wa nje? Na inakuwaje? Na huyo ndiye utakaye, ni mwanamke ambaye utakayemuoa? Jibu unaweza ukakuta bado hapana. Na kwa sasa mimi naweza nikasema kitu ambacho Mama Dangote amefanikiwa kukipata ni kijana wake ambaye si kijana wake wa kumzaa. Hapa namzungumzia Romy Jons, official DJ of Diamond Platnumz na Vice President wa Wasafi, ambaye yeye hakutaka mambo mengi. Alivyoona umri wake na wakati mwafaka wa yeye kuweza kuoa umefika, ndipo alipovuta jiko. Lakini si kwa huyu kijana mwingine ambaye anafanya vyema kwenye masuala mazima ya muziki, lakini kwenye masuala ya mahusiano hapana, usimpe 100%. Kwa hivyo Tanasha Donna kwa sasa amebaki akitoa machozi. Ukifuatilia kikubwa ni kwamba alikwisha achishwa katika kazi yake ile ya utangazaji. Kwa hivyo atafanya kazi gani nyingine kwa sasa? Na tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz baada ya kuachana na wewe, hata masuala ya malezi hukatishwa na huanza kusuasua. Nini kitatokea kwa Tanasha Donna? Lakini ukweli ni kwamba Tanasha Donna kwa sasa ameendelea kubaki na kutoa mahubiri katika akaunti yake ya Instagram, ikionyesha moja kwa moja kwamba ameumizwa na kile kitu ambacho kimetokea katika mahusiano yake. Cha kufanya, subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea kwa maana ya notification, nayo utatani on. Lakini kama una lolote unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV kwa habari.
Nyingi na motomoto zinazoendelea mitandaoni hususan za mastaa na wasanii mbalimbali.